Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na leo nitakuwa nikizungumza na Boss Rubin kutokea Marekani. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili, anazungumza vizuri sana Kiswahili na amekuwa akitoa darasa ama shule ya kufundisha Kiswahili kwa lugha moja ama nyingine. So leo nataka tuzungumze naye tufahamu alijifunzaje Kiswahili, ilikuwaje mpaka akaweza kuzungumza Kiswahili, kwa sababu yeye sio Mwafrika kama sisi, ni mzungu na nini, na sio wazungu wote pengine wanafahamu kuzungumza lugha hii ya Kiswahili. Amejuaje? Nadhani hayo ni mambo ambayo leo tutaweza kuyafahamu kutoka kwake. Rubin, mambo vipi?
Mambo poa, asante sana kwa kunialika kwenye kipindi chako. Nimefurahi kukuwepo kupitia Zoom leo.
Karibu sana.
Asante.
Habari za Marekani? Umeniambia unakaa jimbo gani ama state gani huko Marekani?
Mimi niko kwenye jimbo la Oregon, liko kaskazini ya jimbo la California, pwani ya magharibi, na niko ndani ya jiji la Portland. Sijui kama umewahi kulisikia. Kuna timu ya kikapu inaitwa Trailblazers.
Yeah, bila shaka. Ndio.
Sawa. Na nadhani samahani.
So hapo ndipo ulipozaliwa ama ni sehemu tu ambayo unaishi?
Hapa Portland ni mahali ambapo nilipozaliwa mwaka 1982. Na wazazi wangu bado wanakaa huku. Kaka yangu anakaa jimbo la Maryland sasa, lakini bahati njema anatutembelea sasa hivi kukutana na corona, anaweza kufanya kazi kutoka kwa mbali kutumia kompyuta. Mimi nimewahi kuishi Portland kwa miaka mingi ya maisha yangu, lakini pia nimewahi kuishi na kufanya kazi na kufundisha Kiswahili jimbo la New York, New York jijini pamoja na sehemu za mashambani. Na pia nimewahi kukaa Dar es Salaam.
Okay. Hapo kwenye kufundisha Kiswahili nadhani ndio patamu sana, tuanzie hapo.
Ehe.
Umekaa Dar es Salaam kwa muda gani?
Sawa. Dar es Salaam, bora niseme nimewahi kukaa au kuishi Dar es Salaam kwa vipindi vya miezi miezi. Sijawahi kuwa kama mkazi wa kawaida ambaye anaamka kila siku Bongo kwa mwaka mzima au miaka kadhaa. Lakini tuanze na kama tunaweza kurudia nyuma kidogo, nafikiri ulipata kunifahamu kupitia rafiki yangu anaitwa Elvis Kimisha.
Ndio.
Alikutumia ujumbe wa aina fulani na ni kweli kwamba nina historia ndefu ya Kiswahili na historia inaanza Marekani, alafu inaenda Tanzania, alafu inarudi Marekani, inaenda Tanzania tena na sasa iko Marekani tena. Kwa hiyo naomba nianze mwanzoni kabisa.
Ndio.
Nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu mwenye umri wa miaka 18, nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Boston, kiko jimbo la Massachusetts, na kila mwanafunzi alipaswa kuchagua lugha, kusoma lugha moja.
Okay.
Kulikuwa na Kihispaniola, Kifaransa, Kijapani, lugha nyingi tu. Na mimi kwa bahati tu bila kujua masuala yoyote kuhusu lugha ya Kiswahili nikachagua Kiswahili. Na bahati njema nilikuwa na mwalimu mzuri sana Mtanzania. Wakati ule alikuwa anafanya utafiti kuhusu nafikiri hadithi za kienyeji kutoka Unguja. Kwa hiyo alikuwa anafanya utafiti Marekani na pembeni alikuwa na kibarua cha kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo jina lake Profesa Fikeni Senkoro, ni profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nafikiri amewahi kuwa mwenyekiti wa idara ya Kiswahili chuo kikuu pale Mlimani. Lakini mi sikujua mambo hayo yoyote. Alikuwa mwalimu wangu tu darasani, lakini nilibahatika kuwa na mwalimu hodari sana. Kwa hiyo nikapata msingi mzuri wa mambo mengi ya Kiswahili, hasa sarufi.
Okay.
Nafikiri yeye alikuwa mpenzi wa kufundisha sarufi na mi nilipenda kuijifunzia.
Ndio.
Na ndiye yeye ambaye alituambia wanafunzi wake kuhusu nafasi ya kuja Bongo na kushiriki kwenye au kuhudhuria makozi ya kiangazi kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Ni kozi ya kama wiki 4 au wiki 8 chuo kikuu cha Dar es Salaam ya kujifunzia Kiswahili tu.
Mm.
Kwa hiyo nilifuata mapendekezo yake, nikaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza mwaka 2002, nikasoma na nikafundishwa na mwalimu mwingine kijana zaidi kidogo, jina lake Focus Nchimbi.
Mm.
Wakati ule alikuwa, nafikiri alikuwa anachukua masters kwenye mambo ya simu kule UDSM, lakini alikuwa anafundisha pia Kiswahili na yeye mtu wa Mbinga, akaja Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake na akanifundisha, tukapata kuwa marafiki wa karibu na baada ya hapo nilikuwa na uwezo fulani wa kuongea Swahili, lakini pia wakati wa kukaa Dar es Salaam kwa miezi miwili na kutokana na utamaduni wa Bongo, nikapata marafiki wengi na marafiki wengi wa karibu ambao walinisaidia kwenye safari yangu ya kujifunzia Kiswahili na kunionyesha jiji,
Mm. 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 Mm.
kwenda kusikiliza muziki. Ilikuwa zamani kidogo, lakini wakati ule tulienda karibu na kila wiki tulienda sehemu fulani, nafikiri
Mm. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
ya ndio mwaka 2002, inakaribia miaka 20 sasa.
Mm. Okay. Oh.
Kwa hiyo najifanya kijana, lakini ni mzee kidogo.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Ni 39 sasa.
Okay.
Ehe. So hayo ndio mafunzo yangu kirasmi. Baada ya hapo kilifungua kipindi cha maisha yangu. Nilikuwa naenda Dar es Salaam kila nafasi.
Mm.
Yani nilikuwa Marekani nikapiga kazi nikiwa na hela ya kutosha kupata tiketi ya nauli, nikaja tena Dar es Salaam na mimi na yule Elvis ambaye alinifahamisha kwako, mi na yeye tulikuwa pamoja kwenye mradi wakati ule.
Mm. Ndio.
Yeye alikuwa na ndoto ya kufungua mradi wa kuwasaidia watoto hasa watoto bila watoto yatima, na mimi nilikuwa na tafuta pesa ya kuendesha mradi hapa Marekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kama sababu rasmi ya kwenda na kurudi, lakini wakati mwingine nilikuwa najifunzia Kiswahili bado, najifunzia utamaduni wa Dar es Salaam na Tanzania na kujenga uhusiano na watu, kitu kama hicho.
Okay. Na ni kitu gani ambacho kilikuvutia kutamani kujifunza lugha ya Kiswahili? Kama ambavyo unasema ulipokuwa chuo mlipewa nafasi ya kuchagua lugha mbalimbali za kujifunza. Wewe ukachagua Kiswahili. Kipi kilikuvutia kukipenda na kuamua kujifunza Kiswahili?
Kusema kweli, mwanzoni ilikuwa bahati tu, kwa sababu sikufahamu mambo kama mambo yoyote kuhusu Kiswahili.
Mm.
Nilijua tu lugha ya Kiafrika kweli basi, labda neno moja, labda nilijua kwamba neno kama safari linatokea Kiswahili, lakini ilikuwa jambo la bahati.
Mm.
Alafu baada ya kuanza kujifunza, yule mwalimu, yule Profesa Senkoro, nafikiri alinionyesha vitu viwili wakati mmoja. Kitu cha kwanza, kama unalenga kuongea Kiswahili ni rahisi kuanza kujifunza, yani labda rahisi zaidi kuliko Kiingereza, sijui, lakini unaweza kwa mfano kubadilisha
Mm.
wakati wa kitenzi. Kwa mfano unaweza kusema nilijifunza Kiswahili au ninajifunza Kiswahili, nitajifunza Kiswahili. Wakati wa Kiingereza kule kwenye mwisho wa kitenzi inabadilika badilika kama I learned, I will learn, I am learning. Na niliona ukibadilisha hii tu alama ya kitenzi unaweza kubadilisha unavyomaanisha, kitu kama hicho. Alafu kwa hiyo kitu cha kwanza niliona Kiswahili rahisi kiasi fulani kuanza kuongea, lakini wakati moja niliona kwamba uwezo wa Kiswahili mkubwa sana, na Kiswahili kinaweza kufanya kila kitu ambacho lugha nyingine zinaweza kufanya, na kama unaanza kuangalia kama ushairi, riwaya, fasihi, au hata mazungumzo ya watu wa kawaida, Kiswahili ni lugha kina sana. Kwa hiyo rahisi kuanza, ugumu kuwa kama msemaji mpana.
Okay. Sawa. Na umekuwa ukifundisha Kiswahili kwa muda gani?
Kiswahili nilianza kufundisha baada ya kurudi kutoka safari yangu ya pili ya kwenda Tanzania. Wakati ule na niseme kwanza kwamba sifundishi sasa sana sasa hivi, lakini nimewahi kufundisha na sasa mimi ni mwanafunzi tena kwenye masomo ya kiwango cha umahiri, na ninazingatia tafsiri ya fasihi kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Kwa hiyo nimewahi kujifunza lugha ya Kiswahili, nimewahi kufundisha lugha kwa watu ambao wako mwanzoni, na sasa nasomea tena, lakini kwa malengo mengine ya kuangalia kama fasihi, kama riwaya, na kuielewa kwa kina fulani, alafu kuweza kama kubadilisha na kuiandika upya kwenye lugha ya Kiingereza. Lakini kurudia mambo ya kufundisha, mimi sikuanza na kazi rasmi ya kufundisha, nilianza kama kujitolea
Okay.
na mwanzoni mimi nilikuwa na kazi hotelini, ilikuwa kama duka dogo la mandazi na kahawa actually. Na mimi nilikuwa mpishi, nilikuwa nakaanga mandazi
Kama mgahawa tunasema.
kabisa, mgahawa. Yeah, tunaweza yeah, kabisa mgahawa.
Ndio.
Kwa hiyo na nilienda kwa wakurugenzi nikasema, unajua mimi nina upendo mkubwa sana wa hii lugha ya Kiswahili. Vipi tukoaje tukianza kualika watu hapa kabla ya kufungua mkahawa kwa saa moja kabla ya kufungua, na mimi nikitoa
Na nikukatisha hapo, huo mgahawa ulikuwa Marekani ama ulikuwa wapi?
Marekani, jiji la Portland ninapokaa sasa.
Okay.
Actually, mgahawa umekuwa maarufu kidogo, inaitwa Voodoo Donut, mandazi ya Voodoo.
Aha.
Aha. Na lakini wakati ule ilikuwa biashara ndogo sana, ilikuwa imeanza kama mwaka uliotangulia tu, na nikaenda kwa wakurugenzi nikaomba ruhusa ya kutumia nafasi ya ndani kuendesha darasa. Wakakubali. Nikaweka matangazo, kaanza kupata wanafunzi kama wanafunzi wa shule za sekondari pamoja na watu ambao walikuwa wanajiandaa kusafiri Afrika ya Mashariki kwa kujirusha au kujitolea au kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo nikaanza kupata uzoefu wa kufundisha kwa kujitolea tu. Ilikuwa kama mradi wa kijamii, lakini baada ya kupata uzoefu wa kufundisha, nilihamia New York. Nilianza kufundisha kwenye shule za lugha za kibinafsi. Baada ya kupata kujenga uzoefu mwingine, nilipata nafasi ya kufundisha ndani ya vyuo kama kwanza chuo kikuu cha Hofstra Kiko Long Island, nje kidogo ya New York jijini, na kulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa busy sana na shughuli nyingine. Kwa hiyo kama yeye alikuwa safarini, akaniita akasema, "Njoo uendeshe darasani." Baada ya muda kidogo nilipewa madarasa yangu mimi mwenyewe. Nilifundisha pia chuo kikuu kinaitwa Union College, kiko New York mashambani, si mashambani sana, mji wa Schenectady, kama masaa 3 kaskazini ya New York jijini. Na nafikiri wewe umewahi kukaa Marekani pia, sio?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana, hapana.
Nilifikiri Elvis aliniambia kwamba ulikuwa mkazi wa California au kitu kama hicho.
Hapana, hapana. Lakini nafikiri pengine mwakani ama mbele kidogo nitakuja.
Ah, sawa, karibu sana.
Ndio, ndio.
Unajua Marekani kasheshe kidogo siku hizi.
Ndio, ndio, nafahamu. Nafahamu. Okay. So, umedumu kwa muda gani sasa kama mwalimu wa chuo?
Ya, nafikiri kwa kama miaka 5 au labda 6 nilikuwa nafundisha vyuoni.
Okay.
Baada ya hapo niliendelea kama hata hadi sasa naendelea kuwa na wanafunzi binafsi sometimes wakati wa kipindi cha corona natumia Zoom kufundisha. Lakini pia kutokana na kazi ya kufundisha nikaanza kuitwa kwa kazi za kutafsiri na kuwa mkalimani kwenye muktadha mbalimbali kama mahakamani, kwenye shule, kwa wanafunzi kutoka wahamiaji kutoka Afrika ya Mashariki ambao walikuwa labda wanapiga mtihani, kitu kama hicho.
Okay.
Na nilitumwa kwenye mazingira mengi tofauti tofauti Marekani kutokana na Kiswahili na kazi ya kutafsiri.
So kwa sasa unasema kwamba unawafundisha kupitia mtandao, bado unaendelea kufundisha kupitia Zoom ama umeacha kabisa kufundisha?
Sasa hivi sina mwanafunzi kwa sababu nimeanza programu yangu ya kusoma degree ya umahiri. Nilianza kama wiki 2 zilizopita tu, na pia nimepata bize kidogo na mradi wa kutafsiri ambao labda naweza kukueleza kidogo.
Okay. Okay, ndio, ndio.
Okay, ni hata sijui nisemaje, lakini nina fahari kubwa kwamba niko na nafasi ya kutafsiri kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza kazi fulani ya mwandishi wa fasihi ambaye yuko maarufu sana Tanzania, yule marehemu Euphrase Kezilahabi,
Oh.
ambaye nafikiri ushairi wake umewahi kutafsiriwa, lakini riwaya zake na anazo kama sita hazijawahi kutafsiriwa kwenda Kiingereza.
Ndio.
Mimi ninaanza na riwaya yake ya kwanza inaitwa Rosa Mystica,
Okay.
ambayo mimi zamani nilipokuwa mwanafunzi wa Kiswahili tukasoma pamoja darasani, na sasa niko kwenye mradi wa kuitafsiri ili riwaya hiyo isomwe katika lugha ya Kiingereza.
Oh, safi sana.
Kwa hiyo najaribu kuwa kama balozi wa mambo ya fasihi na lugha kidogo. So ni kama kufundisha, kama kazi ya kufundisha, malengo ni yale yale, kuunganisha watu, kujifunzia lugha, utamaduni, lakini nimeingia kwenye mtaa mwingine, mtaa mpya.
Ndio, ndio. Yeah. Okay. Okay. Na kwa uzoefu ambao umeupata kwa mazingira ya chuo lakini pia maeneo yote ya Marekani hapa nazungumzia watu ama mwamko ama nafasi ya lugha ya Kiswahili ikoje nchini Marekani?
Unajua, nimewahi kukutana na watu wengi wanaongea Kiswahili kwenye mazingira ambayo sikutegemea kuwafahamu. Kiswahili nafikiri ni Ni lugha ya dunia. Inasemwa na watu karibu na milioni 1 nafikiri. Kuna Wamarekani wengi ambao wamewahi kukisoma kidogo, labda kusafiri Afrika ya Mashariki. Alafu kuna wahamiaji wengi sana kutoka Afrika ambao wamekuja Marekani, na labda hata juzi tu nilikuwa mi bado nafanya kazi kwenye hoteli nyingine, ni hoteli ya pizza sasa, si mandazi.
Ndio.
Na
Okay.
kulikuwa na mteja alikuwa anaangalia kule kwenye hoteli, watu kama wamesafiri nje ya Marekani karibuni, sometimes wanakuja na wanabandika kama pesa kwenye ukuta kuona kama nimeenda nchi fulani, nimerudi, ni kama kumbukumbu fulani. Na kulikuwa na jamaa alikuwa anatazama kama pesa fulani kutoka kwa Rwanda nafikiri.
Ah. Mm.
Na nikamuuliza, je, unaongea Kiswahili? Akajibu ndio. Nisema, safi sana. Nafikiri kama unatokea nchi ya Rwanda utaongea lugha nyingi, unaongea lugha ngapi? Akasema 5.
Mm.
Tukapasha habari kwa Kiswahili kwenye hoteli, watu wakashangaa kidogo, lakini si sana, kwa sababu Kiswahili ni lugha kinachosemwa sana.
Mm.
Si kama kila siku kwenye jiji kama Portland utikisikia, lakini si kitu cha kushangaa sana.
Mm.
Nafikiri Kiswahili ni lugha ya kidunia na kitaendelea kukua na kujulikana zaidi nafikiri.
Ndio. Na nikuulize wewe kuhusu kwa upande wako, familia yako, una vipi, umeshawapatia hiyo elimu kidogo kuhusu Kiswahili? Nao wamesha adapt kidogo kuzungumza Kiswahili?
Ndio kabisa. Hata mpenzi wangu ambaye naishi naye pamoja na madingi na kaka na marafiki, kwa sababu mimi nimekuwa msemaji wa madingi, ndio, kwa sababu ndani ya lugha kuna matumizi ya rasmi na matumizi ya madingi.
Umesema madingi, umesema madingi.
Si kama Kiswahili cha mtaani, lakini tuseme ni casual kidogo. Yani
Nimefurahi kuona kwamba unajua hata hayo maneno mengine ambayo sisi tunasema ni kama ya mtaani, ingawa yapo kwenye Kiswahili pia.
Lazima, kwa sababu Kiswahili cha mtaani ni muhimu sana.
Ndio.
Utaishije da bila Kiswahili cha mtaani?
Kweli kabisa. Huwezi.
Kwa hiyo wao kama Madingi na watu wengine kwa miaka mingi wameshazoea kusikia maneno kama ya maamkio, mambo, poa, karibu, asante, hata maneno mengine kama kahawa nini, kwa sababu wamewahi kusikia mara nyingi, na mimi pia nimewahi kuwa yule Elvisi kwa mfano alikuja kutoka Tanzania kuishi na sisi na familia yangu kwa miezi kama 6, kama mara mbili.
Eh. Mm.
Kwa hiyo na hata sisi sote, mimi pamoja na ndugu zangu tulienda kwenye harusi yake. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa lugha na utamaduni, mimi na watu wangu wa karibu tumeshazoea.
Oh, kwa hiyo sasa hivi mkikaa nyumbani mnakipiga tu Kiswahili ni kawaida, sio jambo la kushangaza sana.
Si sana, si sana.
Mm.
Anaweza kutoka kwa mahojiano haya, nikienda nje nikienda sebleni, naweza kumsalimia mpenzi na kumuuliza kwa Kiingereza, "Hey, how's it going?"
Mm. Ndio.
Kwa sababu ananisikia sasa hivi, labda atanijibu poa,
Oh.
kitu kama hicho.
Oh, safi sana. Mimi nafurahi kwa sababu umekuwa balozi mzuri sana wa Kiswahili nchini Marekani. Utusaidia sana kama Watanzania. Unajua sana sisi tunajisikia vizuri kuona lugha yetu ambayo ni ya taifa inazungumzwa pia na watu wengine, lakini tunapata mtu kama Boss Rubin ambaye wewe unaweza kusema ni balozi mkubwa na mzuri sana wa lugha hii ya Kiswahili. Nimefurahi sana.
Nakushukuru sana.
Na
Nakushukuru sana kwa uwema wako.
ndio. Na mpango wako ni nini baada ya kumaliza sasa masomo?
Mimi nataka nichapishe ile tafsiri ya Rosa Mystica
Mm.
na vitabu vingine vilivyoandikwa kwa Kiswahili na pia mimi ni mwandishi wa riwaya pia.
Mm.
Sijawahi kuchapisha riwaya yangu ambayo nimekuwa naifanyia kazi kwa miaka mingi, lakini bado ni story nzuri sana. Ikitoka siku moja na nitafurahi sana. Na actually ni story kuhusu mambo yanayounganisha Marekani na Tanzania.
Oh.
Ni story ya kibongo.
Okay. Nitafurahi sana kuisoma pia.
Na ikitoka siku moja nitafurahi sana, lakini bado inahitaji kazi kidogo.
Okay.
Na mwanzoni nilikuwa na haraka kidogo, lakini mambo mazuri hayataki haraka sana. Kwa hiyo bado kazi ipo.
Kweli. Kweli kabisa. Nitafurahi pia ikikamilika. Najua hata kama itachukua muda, lakini nikiipata nikaisoma nitafurahi sana.
Na mimi nitafurahi, na labda tunaweza kuzungumza tena kuhusu mara hiyo.
Ndio. Ndio. Una mpango wa kuja Tanzania pengine hivi karibuni?
Nataka nisafiri Tanzania mwakani kwa sababu kusema kweli sijasafiri Tanzania kwa miaka karibu na 10 sasa.
Mm. Mm.
Na najua kwamba nina marafiki wa karibu sana ambao nahitaji kuwaona. Nina marafiki ambao wamewahi kuwa na watoto ambao sijapata nafasi hata kuwaona sura kwa sura, nimewaona kupitia Zoom tu.
Ndio.
Na nafikiri nilipokuwa kijana zaidi ilikuwa rahisi kwangu kusafiri sana, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Mm.
Na sasa maisha yangu yametulia kidogo Marekani, kwa hiyo sijapata nafasi ya kusafiri kama nilivyosafiri zamani, lakini mwakani bila shaka, ikiwezekana ndani ya mambo ya corona, nitakuja Dar es Salaam.
Ndio.
Na pia nafikiri nitashangaa sana kwa sababu Dar es Salaam ni jiji ambalo limekuwa sana ndani ya miaka hii ya karibuni.
Sana. Sana.
Na kwa mfano lile daraja linalounganisha Kigamboni na Kivukoni pale,
Ndio.
sijawahi kuliona.
Ni zuri sana.
Sijawahi kuliona.
Ni zuri sana, yeah.
Si majengo tu, lakini kile kitu ambacho nakikumbuka nafikiri sasa ni cha zamani. Mambo ya Dar es Salaam yanabadilisha haraka sana, muziki, maneno, kila kitu, msemo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nafikiri nitafika kama mgeni tu, lakini nitafurahi kuja na kuonana na watu wa karibu na kuona Dar es Salaam ya sasa ikoje, na nitafurahi sana nikipata nafasi hiyo.
Ndio. Kweli kabisa, itakuwa ni kitu kizuri. Na umekuwa unafuatilia pia kwa sababu nimeona unajua mpaka masuala ya daraja jipya. Unafuatilia sana pia mambo yanayotokea Tanzania kwa kiasi kikubwa eh?
Bila shaka na nafikiri kipindi hiki Tanzania kimekuwa na mabadiliko mengi mengi sana.
Mm. Mm.
Kufiwa na rais, kupata rais wa kwanza wa kike,
Ndio. Mm.
matukio ya siasa ya uviko, na sijui hata nianze wapi, kwa sababu mimi pia si mtaalamu wa mambo haya kabisa, lakini nafuata kwenye mtandao mara zote, hasa kwenye Twitter.
Okay.
Nafuata Ushambenga pamoja na habari rasmi na kila kitu.
Ndio.
Ehe,
Ndio.
na sijui mazingira ya kuzungumzia kwa mfano siasa ikoje siku hizi, kama mnaongea huru au kama mnahitaji kuwa uangalifu kidogo.
Mm. Mm.
Lakini ya Marekani pia mifumo hii imebadilika sana, utamaduni wa kisiasa kwenye miaka hii ya karibuni.
Okay.
So tuko kwenye kipindi kipya kidogo.
Mm. Umetumia neno ushambenga hapo, nitakuongezea lingine. Ushambenga siku hizi tunaita ushubwada ama umbea kwa lugha nyingine pia.
Umbea nimewahi kusikia, lakini lile lingine ni jipya kwangu. Na naomba urudie tena.
Ushubwada, ushubwada.
Ushuwada, ushuwada. Asante kwa neno la ushuwada.
Ushubwada ndio.
Ushambenga, umbea, udaku na sasa ushuwada pia.
Ushubwada, yeah.
Ushubwada.
Ndio.
Safi sana.
Ulikuwa unapenda vyakula gani?
Ushubwada.
Ndio. Najua hutalisahau hilo. Ulikuwa unapenda vyakula gani ulivyokuwa Tanzania? Kipi ambacho ulikuwa unapenda sana kula hapa Tanzania?
Vyakula? Vingi tu, vingi tu. Nafikiri kuna sijui kwa nini, lakini kitu cha kwanza ambacho nimekiwaza ni dagaa. Labda dagaa pamoja na ugali.
Okay.
Dagaa wa Nyasa.
Okay.
Kwenye mchuzi wa nyanya. Lakini mimi ni mpenzi wa, mimi ni mlaji na mpishi pia. Napenda sana chipsi zege. Napenda kuku, mbuzi, supu ulimi, vyakula vya kula wakati wa kutembea tu kama mahindi sokoni, machungwa. Napenda sana kugonga kahawa mtaani, barabarani.
Ndio.
Pilau, biriani, kila kitu. Siwezi kufikiria chakula ambacho sikipendi.
Okay. Itoshe kusema
Vipi wewe unapenda vipi?
Vyote tu ulivyovitaja pia vipo miongoni mwa hivyo ninavyovipenda. Unajua tuna vyakula vizuri sana vya asili. Nilikuwa nasema kwamba itoshe kusema kwamba wewe ni Mbongo ambaye unaishi Marekani.
Asante, nakushukuru sana, lakini mimi labda ni kama nusu nusu kwa sababu sometimes hata kama nina uwezo mkubwa wa kuongea Kiswahili, mara nyingi naweza labda kutosikia vizuri au kupata kama nimechanganyikiwa wakati wa kuzungumza.
ndio
Kwa hiyo ni kazi, mimi si Mbongo kabisa, labda nusu tu.
Ndo nasema kwa sababu unavyokipiga Kiswahili vizuri, namna ambavyo unafuatilia misemo ile ya mtaani na nini, ni kama Mbongo tu, hakuna tofauti.
Asante, nakushukuru.
Asante sana Boss Rubin, mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe kwa kweli.
Na mimi nimefurahi pia, na naomba nikuulize kama kipindi hiki kitapigwa vipi, kitakuwa kwenye tovuti la mtandao au nini, naweza kuipata vipi ikishakamilika?
Okay, kitakuwepo kwenye YouTube channel yetu inaitwa SNS ama Simulizi na Sauti. Nitakutumia link.
Nitafurahi sana.
Ndio, usijali kabisa.
Asante sana kwa kila kitu. Nimependa nafasi hii ya kuzungumzia lugha ya Kiswahili na kupata naomba lile neno mara moja tena.
Ushubwada.
Ushuwada. Natamka vizuri?
Ushubwada.
Ushuwada.
Ushubwada.
Ushubwada, ushubwada na asante.
Yeah.
Ushubwada. Sawa, ushubwada. Nitaandika sasa hivi ili nisahau.
Ndio.
Ushubwada pamoja na ushambenga na udaku na umbea.
Ndio. Una swali la mwisho, unasikiliza miziki pia ya Kitanzania?
Ndio, lakini kama nilikuwa navyosema, mambo yanabadilika sana na haraka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi kukupa wazo la kipindi ambacho nilikuwepo Tanzania sana, mimi napenda mwimbaji kama labda 20%.
Okay.
Sijui kama bado yupo.
Yupo.
Napenda sana 20%. Napenda muziki wa zamani pia, na unajua hapa Marekani watu wengi wanasikiliza muziki iliyotengenezwa Tanzania wakati wa kama kipindi cha uhuru. Na sijui kama vijana wa Dar es Salaam wanaisikiliza sana, lakini vijana wa hapa wanapenda sana kama muziki wa dance kutoka Tanzania na Kenya na Congo na kadhalika.
Okay.
Aha.
Sawa sawa.
Naomba niseme pia kwamba wakati wa kutembelea Tanzania na hasa kutokana na rafiki yangu Elvis ambaye aliishi alisoma Bagamoyo zamani. Kwa hiyo sisi tulikuwa na Tulikuwa tunazoea kwenda Bagamoyo na kupata muziki wa kiasili sana ya kigitaa na ngoma. Kwa hiyo pamoja na muziki niliyopata redioni, nilikuwa na nafasi nyingi ya kukaa hata kukaa baharini, mchangani na kupata muziki ya kiasili sana kutoka kwa waimbaji kama, sijui kama wanajulikana sana, lakini kuna mwimbaji mmoja anaitwa Wasapi, Kitebo, Kifimbo, waimbaji wa kiasili sana kutoka Bagamoyo.
Ah, okay.
Aha.
Asante sana Boss Rubin, mimi nimefurahi sana kiukweli kupata muda huu wa kuzungumza na wewe.
Asante na wewe Chris, na natumaini tutazidi kuwasiliana.
Bila shaka.
Haya, kila heri kaka.
Asante sana, kwa heri.
Haya, baadaye.
Haya.